Mama Sulafu, ndio ulisema mtoto wako yuko nani Muhimbili anaishiwa damu, inakuwaje?
Ndio.
Inakuwaje ulisema inakuwaje?
Tulitoka Muhimbili.
Na shida yake inakuwaje?
Shida yake ana shida ya kupungukiwa na damu, lakini alianza kuwa naumwa mifupa, lakini baadaye alianza kuwa anapungukiwa damu mara kwa mara, na mpaka sasa hivi hapo alipo na maumivu ya mifupa, lakini akiwekewa kanyula mikono inakuwa inavimba, inatengeneza kidonda.
Ndio. Ana muda gani ana shida hiyo?
Toka mwezi wa kwanza, yaani alipomaliza tu form 4 alikaa mwezi mmoja, baadaye akaanza kuumwa. Lakini historia yake ya huku nyuma amekuwa shetani anamfuatilia sana, amekuwa akiumwa, lakini wakati anasoma alikuwa hapendi shule. Ule mwaka wa mwisho akapenda shule. Alipopenda shule akaenda
Subiri, subiri mama. Alipokuwa anapenda apende shule alikuwa ugui. Alipopenda shule ndio shida zikaanza. Unaona tuambie tu eh.
Kwa hiyo sasa alipomaliza tu form 4 nilishangaa alienda kutafuta mwenyewe tuition ya kwenda form 5. Akaenda yeye mwenyewe na nikashangaa sana.
Aha.
Amesoma kama siku kadhaa akaanza kusikia maumivu ya kiuno.
Ndio.
Safari yake ikaanzia hapo. Kiuno ikaanza mifupa, yani ugonjwa ukawa haujulikani. Tumetembea Bugando hakuna majibu. Tukaja Muhimbili na penyewe wamehangaika sana. Mwisho wa siku walipima mpaka na saratani. Wakawa wananiambia mwanao ana saratani.
Ndio.
Lakini mimi nilikataa, nikasema hivi, mimi haya ni majibu ya wanadamu, nasubiri majibu ya Mungu. Siku ya majibu walishangaa madaktari. Wakati nilikuwa nimetoka hapa kwenye maombi ya mwezi uliopita, alipokuja majibu, mwanangu saratani haipo, na walikuwa wamepata tatizo lingine.
Ulipokuja ndio. Tulia, tulia. Wakati umekuja na ndio maana nimekumbuka ulikuwa umekaa pale, ukaguswa, ukagaragara, ukagaragara, ukaambiwa mwanao yuko Muhimbili.
Sawa.
Anaishiwa damu na ana mifupa wanaongeza damu. Na amesema ana kansa, wanapima sio ana kansa.
Sawa.
Nikikwambia kwa kugusa wewe, nenda waambie warudie kansa ipo.
Sawa.
Unakumbuka hiyo?
Ndio mtume.
Ehe, leo ulivyoenda walipopima kansa umeikuta?
Yaani yalipokuja majibu, wakati ninakuja hapa tayari walikuwa wameshachukua vipimo.
Ndio.
Na tayari ile hatua ya kwanza tu walipopima wakasema na ni kinga yake ya mwili inashambulia mwili, lakini wakasema kupungukiwa kwa damu na kuumwa kwa mifupa ni dalili ya saratani. Kwa hiyo tunampima bone marrow. Wakati nakuja hapa tayari kulikuwa na kipimo cha bone marrow.
Ndio.
Ukanifanyia huduma mahali hapa, nikarudi, nimerudi ile Jumatatu. Shetani alivyo na akili mbaya. Akapita daktari ananiambia mwanao tumesitisha hata matibabu hayo ya kinga ya mwili kwa sababu ana dalili zote za saratani. Kwa kweli mimi nilikaa kimya, baadaye nikafikiria nikasema hivi ndio maana Yesu alimwambia rudi nyuma shetani. Nikasema hii sauti sio ya Mungu, ni ya shetani. Nikasema moyoni rudi nyuma shetani. Mimi nataka majibu ya Mungu, sitaki majibu ya wanadamu. Ijumaa majibu yakatoka. Ijumaa majibu yakatoka. Sasa cha kushangaza, yule ambaye alikuwa amesema nimesitisha huduma zote mwanao ana saratani, hatukumuona Ijumaa kutuletea majibu. Matokeo yake nikampigia daktari wake wa kwanza ambaye alitupokea, nikamwambia sasa inakuwaje, mbona majibu anayetuletea majibu haonekani? Njoo huku. Nikaenda kwa madaktari kule sasa kutoka odini. Nilipofika ananiambia nashangaa mwanao saratani hana.
Amina. Je, sasa mpaka saa hizi yeye anaendeleaje mwanangu?
Yaani mpaka sasa hivi toka sasa tulipotoka siku hiyo amesema hana saratani, tuliagwa kutoka hospitali na tukapewa dawa, akasema kwamba ni kumbe ni kinga ya mwili ndio inayoleteleza shida. Tukapewa ile dawa akaendelea kutumia. Nimeaga ile ilikuwa Jumamosi, maana tumefikia kwa shemeji yangu na alifaulu hapa hapa Temeke kuendelea form 5.
Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Geita. Sasa tukawa tumekubaliana nimwache mtoto hapa kwa sababu kuna kliniki zitaendelea na amefaulu hapa ili nirudi nyumbani.
Okay.
Siku yenyewe mtume ninapanga kwenda kukata tiketi usiku wa siku hiyo hatukulala. Mtoto alizidiwa mifupa ikaanza kuuma akawa wa kubeba. Unaona? Nikasema hii ni mipango ya shetani. Ndio maana niko hapa nimemleta kabisa, na nilikuwa nikimuomba Mungu, maana hata kipindi kile aliumwa sana tukaenda kulazwa. Wakati huo nimepata taarifa zako za kuja hapa. Nimepata taarifa natamani afike hapa anaumwa tena. Nikawa nimeongea na Mama Grace, nikamwambia Mama Grace simpeleke Muhimbili, ninasubiri mpaka siku mtumishi wa Mungu akutane naye. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu tumefika jioni.
Unaitwa nani kama mwanangu?
Eliakim Daudi.
Kinachokusumbua sana sana kwenye mwili inakuwa nini?
Maumivu ya mifupa. Kwa sasa hivi maumivu ya mifupa, swala la kupungukiwa damu naona kama limepungua, kwa sababu zamani nilikuwa nikipanda sana kwenye swala la damu, damu inaishia 5, kiwango cha 5. Lakini kwa neema ya Mungu tulivyopima juzi ilikuwa
Baada ya mama kutoka huko.
Ndio.
Ndio.
Baada ya kupima juzi tulikuta ipo 10.1.
Na sasa mwili wako unausikiaje? Kuna tofauti unayosikia toka hiyo damu imeanza kupanda? Kwa sababu nilichomwambia mama yako kipindi ameguswa, nilimwambia hata msipohangaika hii ni mauti. Atakaa Muhimbili mnasubiri mauti. Kilichokuokoa kuokoa na mwanao, mama kukimbilia hapa. Yesu atacheza nao. Na ndio maana tunasema kwamba hakuna nikikugusa wewe damu sijui takataka gani kansa. Maana yule mama anaguswa hivi ndani garagara, wo wo wo. Nikasema imechukuliwa. Tusubiri, hiyo ni first aid. Matibabu yenyewe yatakuja mkiendelea kutii. Hakuna neno geni. Luka sura ya 17 kuanzia 8, 9, 10, 11 utaona wale wakina mama wenye ukoma. Sawa mamangu, walikuwa na wasukuma wa Sengerema. Wanapita pale Sengerema wanamuona Yesu. Sawa mama yangu? Yesu akamwambia Bwana mkubwa, Yesu turehemu, uturehemu, wana ukoma. Yesu akamwambia, akawaombea wale, anambia nendeni mkaonyeshe kwa Mafarisayo. Sawa? Wakati wanaenda kwa imani, ukoma ukaondoka kwa jina la Yesu, wakatakasika. Wakaona, sio kwa, ni kwa neno. Ni kwa nini? Lakini nataka niwaambie, mweza kuambia wako wapi waliopona juzi? Kwa hiyo ndio kesi hiyo hiyo. Katika hao mama aliyerudi ni mmoja. Kumpa Mungu utukufu na shukrani. Ni mmoja. Ndio maana naambia injili ya Yesu watu wakaielewa, wamezoea injili ya dini. Ni mmoja. Na Yesu alimuuliza wako wapi kenda? Na aliyerudi sio Myahudi, ni Msamaria, mtu ambaye ni takataka kwa kwenye kipindi hicho. Lakini akaona huu muujiza, mimi naenda kumpa Mungu sifa. Watu wa dini walikuwa wenyewe wanajua zaidi ya kuondoka. Neno aliyotoa Yesu akashukia, akamwambia hivi, sasa wewe ndio uliyepona. Ina maana hali ile ile imerudi mara saba kule. Mtu watu wasiojua injili ya Bwana. Sasa na wewe mauti haikukuti tena. Sawa mwanangu, na utasoma, andika sehemu kwenye diary, mtume ametamka, utashangaza wengi. In Jesus name. In Jesus name. Mwanangu, mifupa kwa jina la Yesu, pona. Mwanangu, nakurudishia nuru ya masomo, karama yako, vipawa vyako, na Mungu akupe nuru kila unachokifanya madarasani, na upate kibali kwa viongozi na shuleni na kwa watu wakubwa. Asante Jehova. Sickness go. Go. Come out. Pain out. Kwenye mifupa come out. Out. Sickness, disease kwenye mifupa come out. Out. Asante Yesu. Come out in Jesus. Kwenye mishipa na kwenye mifupa out. Come out in the name. Be healed in Jesus' name. Mwamshe. Niangalie. Be healed in Jesus' name. Mifupa, mishipa, misuli, damu, kansa ya kutengenezwa, maumivu, sikoseli. Fire in the name. Fire in the name. Thank God. Be healed in Jesus' name. Mshikilie. Asante Yesu.
Simama. Njoo. Tembea mkono kule. Tembea, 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 tembea. Tembea. Asante Yesu. Rudi. Simama, simama, simama. Jesus name. Tembea tena. Simama hapo mwanangu. Fanya hivi. Usiogope, fanya hivi. Inama. Inama. Inuka. Jikunje kunje, yaani usiogope, tafuta kama kuna maumivu tena kwa sababu maumivu yako yalikuwa ni makali. Fanya, yaani tafuta viungo vyako vyote. Unasikiaje hapa?
Najisikia vizuri.
Kuna shida tena?
Hapana.
Kuna shida unasikia kwenye mwili tena?
Maumivu kidogo kwenye mguu.
Wapi?
Mguu wa kushoto.
Mguu wa kushoto. Njoo. Kanyaga hapa. Niangalie mimi. Tembea. Tembea haraka. Simama. Niangalie. The name of Jesus. By the blood of Jesus. Amina. Gentleman oye! Yes oye! Ehe, hapo nasikiaje? Mwepesi.
Najisikia vizuri.
Unasikia mwepesi.
Ndio.
Fanya hivi tena. Aha. Vipi hapo?
Niko sawa.
Sawa, nini tofauti nini unasikia?
Sasa maumivu yamepungua
Bado unasikia maumivu kweli?
kidogo sana
Wapi?
kwenye mguu wa kushoto.
Huku pengine unasikia tena.
Sisikii.
Mguu wako gani?
Wa kushoto.
Ndio. Simama. The name of Jesus. The mighty name of Jesus. Disease. Tembea tena. Asante Yesu. Ehe, hapo nisikie tena. Nisikilize mwanangu, koja ongoza nani? Hapo nasikiaje?
Niko sawa, sisikii maumivu tena.
Sifa. Haya mwanangu, Mungu akutangulie.